Katika video iliyopita nilikuletea kisa cha wanandoa waliojiua siku 4 tu baada ya harusi yao, baada ya kushindwa kuvumilia maisha magumu yaliyokuwa yanawasubiri, huku wakiwa na deni la zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 160 ambazo walikopa katika huduma mbalimbali ili waweze kufanya sherehe ya harusi yao kwa ya kifahari, ilhali wao walikuwa wakiishi katika hali ya chini sana katika chumba kimoja walichopanga. Na nikakueleza kuwa huo ni mfano wa watu wengi wa siku hizi ambao wanaposikia suala la ndoa huwaza mamilioni ya kufanya sherehe, lakini amini usiamini, wapo watu ambao upendo na ndoa kwao si sherehe ya kifahari. Na watu kama hao nimekuletea kwenye kisa hiki cha leo, ambao waliamua kufunga ndoa kwa gharama ndogo kabisa ambayo huwezi kuamini. Na baada ya watu kuona, waliamua kuwafanyia jambo la kipekee sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisa hiki kinaturudisha tena nchini Kenya, ambapo wahusika wa kisa hiki nina imani hawatakuja kusahau kile walichotendewa na watu wa nchini mwao. Mambo yote yalianza baada ya mitandao ya kijamii kuwaka moto kutokana na taarifa za ndoa ya wapenzi wawili, Bwana Wilson na Bi Ann Mutura, ambao walidaiwa kufunga ndoa yao kwa shilingi za Kikenya 100, ambayo ni sawa na shilingi 2100 ya Tanzania. Kwa wengi ni jambo lisilowezekana, lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa, na hiyo ndio ilikuwa bajeti ya ndoa yao. Na wawili hao walidaiwa kuvaa tisheti na jinsi walizokuwa nazo tangu kitambo. Kuhusu pete hiyo haikuwa shida, kwani Bwana Wilson alikimbia na kwenda kununua pete mbili zenye thamani ya shilingi 2100 kwa pamoja, na huo ndio ukawa mwanzo wa ndoa yao. Baada ya video yao kusambaa katika mitandao ya kijamii, watu wengi walishangazwa sana na upendo wa vijana hao wawili, kwani walionekana kuwa wanapendana sana na lengo lao si kuwa na sherehe kubwa ya kifahari kama ilivyozoeleka na watu wengi, bali ni kufunga ndoa na kuishi kwa amani. Kila aliyepata kuiona video yao au kujua kuhusu kisa chao aliguswa kwa namna moja au nyingine. Walioguswa na kisa hiko waliona mambo mawili kwao. Kwanza, wawili hao wana upendo wa kweli, lakini jambo la pili ni ukweli usiopingika kuwa walikuwa na hali ngumu ya kiuchumi, hivyo walihitaji msaada. Watu wakaanza kuahidi kuwasaidia vitu mbalimbali, kila mmoja kutokana na uwezo wake. Wengine walitoa fedha, wengine wakaahidi sehemu ya kuishi, na wengine wakaahidi kutoa zawadi pale wawili hao watakapopata mtoto. Ilikuwa ni furaha sana kuona watu wanajitoa na kutaka kuwasaidia ilhali si ndugu wala jamaa zao. Baada ya watu kujitokeza na kutaja vitu vingine vingi sana, likatoka wazo, kwa kuwa wameshapata vitu vingine, kwa nini wasisaidiwe kurudia harusi yao? Kwani harusi ni kitu muhimu sana na cha kumbukumbu katika maisha ya binadamu. Hivyo michango ikaanza tena, huku watu wakiwa wamedhamiria kuhakikisha Bwana Wilson na Ann wanafanya harusi ambao waliikosa kutokana na kutokuwa na pesa. Baada ya muda, kiwango cha pesa kilikuwa kikubwa sana na maandalizi ya harusi yao ya pili yalikuwa makubwa. Harusi yao ilikuwa na gharama ya shilingi milioni 3 za Kikenya, ambayo ni sawa na shilingi milioni 64 ya Kitanzania. Hebu tafakari, kutoka kufunga ndoa ya shilingi 2000 mpaka kufikia milioni 64 si jambo dogo. Huu ni muujiza mkubwa sana ambao huwatokea wachache duniani. Ndoa yao ilifana sana, huku wakati huu Bwana Wilson Mutura akivaa suti safi na mkewe akipendeza na gauni zuri la harusi. Wawili hao walipendeza sana, huku kukiwa na watu mbalimbali wakiwatakia heri kwenye safari ya ndoa yao. Unaweza kuhisi jambo hili liliishia hapo? Hapana, kampuni mbalimbali zilianza kujitokeza kwa ajili yao. Kampuni moja iliamua kuwakatia tiketi ya ndege na kuwapeleka mpaka Mombasa kwenda kula honeymoon ya siku 4, huku kila kitu kikiwa kimelipiwa, kuanzia usafiri wa kuwatoa nyumbani mpaka airport, nauli ya tiketi za ndege, hoteli pamoja na vyakula na kila kitu. Wao walichotakiwa kufanya ni kuondoka na kufuata maelekezo. Wakati huo huo, kampuni nyingine ilijitokeza na kuwapa shamba lenye ekari 8, na si shamba tu, lilikuwa shamba lenye mazao tayari.
Kifupi, maisha ya Wilson na mkewe Ann yalikuwa yanabadilika mbele ya macho yao. Wengine wakaamua kuwafungulia biashara ya duka. Hivyo ndani ya muda mfupi kutoka kula kiapo cha ndoa na pete 2100, Wilson na mkewe walikuwa Mombasa Fungate, huku wakiwa wanamiliki shamba kubwa, duka pamoja na umaarufu. Ilikuwa ni kama ndoto ya kulala maskini na kuamka tajiri. Kwa kuwa fungate ni tamu na inaweza kuleta matokeo ya kuleta kiumbe duniani, basi wawili hawa waliahidiwa nafasi ya kupewa huduma za mama mjamzito mpaka atakapojifungua katika hospitali ya kisasa na ghali sana, na huduma zote ziliahidiwa kutolewa bure kabisa bila ya wao kuchangia hata senti. Hayo yote yalitokea mwaka 2017. Kama ilivyotarajiwa, mwezi mmoja tu baada ya kutoka fungate, ilitangazwa kuwa Ann anatarajia kupata mtoto hapo baadaye, na muda ulipofika alijifungua katika hospitali kama alivyoahidiwa. Baada ya muda, Bwana Wilson aliweka picha za mtoto wake kupitia ukurasa wake wa Facebook, huku watu wengi wakifurahia na kuwapa pongezi wanandoa hao maarufu. Mutura amekuwa akiweka picha mbalimbali za familia yake na kuwapasha habari watu wanaowafuatilia, na siku zote familia hiyo imekuwa kipenzi cha watu, na inaripotiwa kuwa ndoa yao inaendelea vizuri huku akizidi kufanya kazi kama kawaida. Kisa chao kilikuwa na mafunzo ya aina mbili kwa watu. Kwanza ni upendo wa kweli, kwani hakukuwa na shaka kwamba wawili hawa walikuwa wakipendana sana, lakini pia ni vile ambavyo watu tunapaswa kusaidiana licha ya kuwa hatuna undugu wala ujamaa. Hili ni somo kubwa sana katika maisha ya leo. Asante kwa kutazama video hii. Napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha wote ambao ni mara yao ya kwanza kutazama video kutoka hapa Bongo Fasta. Lakini pia kama bado huja subscribe, ningependa nikukaribishe kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake ili uweze kupata ujumbe kila mara tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.